Mkuu, sisi wote ni kazi ya mikono yako, ambapo nchi haikuwa na muundo, wewe Mungu hapo mwanzo ukaongea neno la kuwe, na hayo yote tunaona ni matendo yako makuu. Bwana, kanisa na kusanyiko hili lote tuko katika mlima huu Mfalme, tukigojea kwako, tukitazama kwako, kwa sababu wengine walitazamia kwingi na msaada wao haukutoka kwa milima, lakini tuna siri moja, msaada wetu hautoka kwa Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Tunapoketi kila mtu umnenee na njia ya kipekee na ya kutofauti, ili tutakapomaliza hii kongamano, kila mtu ataenda kwake akisema amebarikiwa na amekutana na Mungu ambaye anaweza yote. Hii ni ombi la imani na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Hapa sasa tuketi. Basi nashukuru nafasi hii niwasalimie wote ndugu na dada katika mlima huu wa Bwana. Na ninawasalimu na salamu za upendo wa Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen, amen, amen. Nina furaha tele tele kutoka kilindi cha moyo wangu kwa mwaliko huu kwa presbitari hii, na nimeona mkono wa Bwana. Mimi naitwa Reverend Charles Maina wa Mwangi. Ninafurahia Bwana kwa wokovu na kazi ya msalaba aliyeniita kwake na akanipatia hiyo kibali na neema nizidi kumtumikia na kutafuta uso wake wakati apatikanapo. Mimi wakati huu natumika pale Nairobi, pale kunaitwa Dandora. Dandora inajulikana kule Nairobi na ni presbytery inaitwa ya Nairobi South Presbytery. Hapo ndipo nimetumika miaka 5 na ni asante. Kwa hivyo nilipatiwa hii mwaliko hapo kitambo na nikaweka kwa ratiba yangu na ili nije na niseme, bibi yangu tulikuwa na yeye angetaka kuja, lakini anaenda pale ambapo kuna mtu ameteuliwa mzee wa kanisa, na akasema akapatia na salamu zake, mmezipokea. Mimi nimeenda 207 nilikuwa Presbytery Dauda Laikipia, na nilikuwa pale Kabazi. Kwa hivyo 207 nilikuwa hiyo kwa hii presbytery, lakini nilipotoka nikaenda kwa kina Musa kule Loitoktok ambapo alikuwa mwinjilisti na nikateua Gladys. Kwa hivyo mambo yote ni mengi. Niseme katika PCA, na hii ni kanisa letu tunaipenda, ni vizuri tufundishe na tujue mambo mengi, kwa sababu washirika wetu wanaenda kwingi, lakini ni vizuri tuwe kwetu na tuite watu ambao tunajua ili tufundishane na tufundishwe aina nyingi za mafundisho ambayo tujue kama ni ya Bible ama ni biblical ama ni mambo mengi. Sababu mmesikia mafundisho mengi kwa kanisa zingine about deliverance. Si usitafuta kanisa zingine, kuja kwa PCA hautakosa. We are networking. Ili nimekuwa Thika Presbytery kufundisha juu ya deliverance na sikufundisha tukaifanya. Haya, kwangu mimi nimefundisha washirika wangu na hata wa ICK wakaja juu ya ndoto na kutafsiri. Ukiota ukiwa na kinyasa ya primary na unafanya hesabu ya standard 3 na unaanguka, ni nini itakuja kwa maisha yako? Nitakueleza na nikwambie ni nini inakufuata. Yeah, kwa sababu ndoto katika Ayubu 33, I think 35, ziko na maana. Then hii mmechagua, hii ni mara yangu ya kusomesha. Ni ku break ama kuvunja madhabahu, lakini tuite hivyo altars kwa sababu kuna madhabahu mazuri. Kwa hivyo nitaanza na nitakuwa nikiongea kwa Kiingereza, lakini nikisoma kwa Kiingereza, lakini nitawaelezea. So an altar, kwa hii kongamano tutajua altar ni nini ama madhabahu ni nini. Kwa Kiingereza na an altar is a sacred structure upon which sacrifices and offerings are made and there is an encounter with spiritual power. Ni kusema ni pahali ama ni pahali, ni jengo ama kitu kimejengwa ambapo dhabihu zinatolewa watumishi. Lakini kwa ufalme wa Mungu nao kuna wale ni watumishi, ni wachungaji, ni watu ambao wamepatiwa neema na kibali na wamepatiwa ile the spiritual gift by God's grace. Number 2, katika altar yote usaidi hii ama saidi ile nyingine kutakuwa kitu kinaitwa sacrifice ama dhabihu. Ukienda kule unaitishwa kuku, unaitishwa vitu fane fane na hawa watu na hata pesa ama mambo mengine kule kwingine. So hata tukija katika kwa Mungu kuna sacrifices, your time, your resources na mambo mengi, ili Mungu akutendee na yatendeke mema. After that, kitu ya tatu inaonekana kuna contact items. Kule kwa washawi na waganga wanataka pisha, haya wanachukua lokogo, yani hii jifu ama ile kiama kinya kuria thiĩrĩire makoya hizo vitu. Yeah, nimeombea mama kule kunaitwa nini huku kunaitwa mitumba, sijui kunaitwa nini. Mama mshirika wangu anagongwa na mapepo. Kwa nini? Akitoa ile bale, mama mwingine anamuomba change, akiomba change hauzi, kwa sababu hii pesa kila inapelekwa kwa washawi, hauzi kitu. So there is contact. Sio wewe, kuna mavitu. Hata kwa Mungu tunajitolea na ni sisi ambao Mungu anatupenda. Na mwisho kuna maneno. Ukimaliza kule kwa waganga wanasema huyo Jerry hataolewa, huyo Kamau unampenda atakuja kwako. Kuna maneno if once spoken, but kwa Mungu kuna blessings. Endeni mubarikiwe. Unaona hata hii ya Musa, hii the Moses blessings is a blessing to people. Na utaona wakati Gideoni atakuwa ametoka kwa ile madhabahu ya baba yake, yule ambaye ni priest ama yule ambaye ako hapo akifanya hiyo dhabihu ama nini, atawabariki. Kwa hivyo in the altars kwa Mungu there is blessings. There will be somebody ambaye amewekwa ile kikanisa hila ya kanisa ili atengeneze na announce kitu kinaitwa baraka. Then tuseme ni akina nani walitengeneza madhabahu katika Bible? One, mtu aliye who built an altar ni mtu anaitwa Daudi. 2 Samuel 22:25. Daudi alipoenda akajenga madhabahu. Nehemia naye alijenga madhabahu. Wakati alisikia vile nini zimebomolewa na watu wao waliacha Mungu wakafanya mabaya, yeye alijenga madhabahu. Nani mwingine? Yakobo alikuwa na dhambi, amepigwa na brother yake Esau. Alipoenda akaweka jiwe na akalala, akaona badala ya kuona nyoka na kushindwa, Mungu wa msamaha akamuonyesha juu mbinguni, akiona malaika akitoka mbinguni anakuja hapa na anadirisha baraka. Akaenda akaweka mafuta alikuwa nayo na akasema hii ni anota haya, na nikienda kwa nikona nirudi nitatoa sadaka zingine na nitabarikiwa na nitakuja. So haikujalisha ni nani nini mambo ingine ilifanyika, lakini alipoanguka akaona ukuu wa Mungu, akasema hii safari siijui, mimi natoroka kwetu, lakini najenga madhabahu hapa. Na ujue Mungu alienda kwa kijiti. Maandiko yanasema alienda akiwa peke yake, lakini akirudi alirudi na wake, akarudi na malisho, akarudi na watoto na akarudi. So why? Because sababu hii altar ilimuongelesha. Anatishiwa ati nini dawale inashejiwa, lakini hawajui yule Mungu wa neema na wa madhabahu anampigania. Yaani anaweka buzi, kiweka buzi ziko na manyaganyaga, anaambiwa hizi ni zako, anaona zinaongezeka, anasheji. Hata yeye akasema na mimi hamnijui, mimi ni mtu wa madhabahu, mnataka kunitisha? Sasa anasema hakuna nini nini, nitafanya. Anasema oh, mmeshukua za manyaganyaga. You know, katika buzi na Wamasai wako buzi za Karamoja ndio nyingi, lakini brother Aniko wa Jacob akajua hawa hazizaani, tumuvinyirie na aje. Akasema hizi zote za Karamoja ni zangu. Naye akaenda akachukua kijiti akakata kidogo white white white. Sikija kukunywa maji, ikiona kijiti hatujui ni saa nyingine inazaa watoto wako na manyaganyaga. Mtu wa madhabahu achana na yeye, anaenda Isiri na ni koaria, anaweka duka na anauza kabisa, wanamuogopa. Yeah. Koguo koragwo acio tondu wewe mundu wa kigongona ukahurana nao ati akuru kwa ni koaria rĩu ningĩgwĩka atĩa Ngai mwathani nĩngũmĩendia wendie nduka ũthiĩ kũ? Si uwe mtu wa madhabahu, pigana nao, kwa sababu madhabahu ya Mungu Baba itasimama na itasambaratisha kazi ya mwovu shetani. Haleluya. Yeah.
Job 1:5 akaweka madhabahu. Solomon also built a madhabahu, First Kings 20 verses 20 to 21. Hebu nikwambie Waisraeli, unajua kule wale wameenda kule Israeli, huku hawa wanapigwa. Muisraeli akija, wewe utasema ati hajui Yesu, lakini akija kazi yake ya kwanza ni kutengeneza madhabahu. Hebu nikweje, wakati wa Kalebedile, na hii hata iende kwa media sijali. Kalebedile alikuwa anasema huku nini Ukambani kumekauka, president nipatie pesa, tupatie mali. Hebu nikwambie, Waisraeli wakaja Kenya wakasema tupatie shamba kule kunaitwa Yatta na kule Ukambani, akapatiwa shamba. Hebu nikwambie, Muisraeli sijui alilima aje, akalima sijui kama aitoa maji mto Tana. Hii juice unakunywa inaitwa, nyinyi mkianza kusema ni patu ni nini, wao walikuja wakasema, wakaanza kusema juu ya Yoshua na nini, wanajenga matu madhabahu na ni Ukambani, wanajenga madhabahu alafu wakaanza kulima. Hebu nikwambie, Mkamba anajaribu kitu, anaenda kilomita 20 kutafuta kitu hivyo. Hebu wale wamesoma ng'ombe za kule Kibuti kule Israeli, hata ng'ombe ya mzee wangu inatoa lita 5 ama 10. Ile ingine niliambiwa na niliambiwa niende Israeli ati inatoa lita 40 na hata inamasajiwa. I mean, ng'ombe ya Muisraeli lita 40 na ya muthee iraruta lita 10 nginya lita 10, 4 nginya 10. Ni nini? These guys, God gave them wisdom. Muisraeli akija hapa anafanya kazi, mnashindwa. Wao wananunua mshanga wanapeleka kule kwao ili walime, because an Israel first assignment ni kujenga madhabahu. Iwe sema ati Kristo ati walikataa Kristo, they know how to survive. Wanakuja ikiwa wanalima Yatta grapes kule na kwingine, so they can survive anywhere. God is with them. So hivyo ndivyo inaonekana. Kwa hivyo ni vizuri tena tuendelee tuseme, na kuna madhabahu ya aina nyingi. So God revisits the madhabahu. Kuna madhabahu ambayo na ni mingi, niyo ya familia, na tumesoma katika pale wakati wa mtu anaitwa Gideoni. Baba ya Gideoni Joash alitengeneza madhabahu ya Baal, na Baali si Mungu wa kawaida. Na alipotengeneza na ni kama sisi wa Afrika kutengeneza madhabahu ya uchawi. Kuna kitu naita deliverance mashinani. Mimi naendaga lakini hatuipendi sana. Nilienda kwa mtu ambapo watu wote wamezaliwa wako na shida, vijana wote manyumba wamefikisha pale, watoto, the daughters of that house kule wameenda, wazee wamekufa. Hata mama huyo anaitwa mchawi na watu kwa sababu ya vitu. Kumbe ni madhabahu. Ati wakati kama 1978 aliita mchawi kutoka Saint Samakueni akuja akige boma. Akige boma. Hana shida, alikuwa Mwisraeli. Sasa alipo kiga boma na akachinja na akamwaga damu, akashika koo na nyota ya hao familia wote. Wote hakuna anaweza kusema nini nini. Wengine wako na shida kutoka mimba, wengine hawana nini, mwingine alienda mpaka form something na anavuruta mkokoteni. Si ati ni kazi mbaya wake. Walienda wakatengeneza madhabahu ambayo sio na kuna hamujaivuja, hamujaelewa ni nini. So you need. Kwa hivyo kuna madhabahu tunatengeneza kwa familia zetu, aidha kwa sababu ya wivu, oiru, especially those who have step sisters. Kaitu gokaga na niguo onothakarĩte ũguo ndũkahika, hiyo maneno inawekwa kwa anga. Alafu maino mavitu ama competition and health competition. Wewe unashindwa ni nini hizo, na especially if they sacrifice kuku, mbuzi, wamechukua maguo za watu kupeleka huko kwingine. So ni madhabahu. So Gideoni naye anakuja ili avunje madhabahu kwa sababu wamefinyirika. Nĩ marathĩnĩka mũno. Ati kamũhĩrĩga gaitũ nĩko kanini. Ui, tũtirĩ kĩndũ. Ui, ui, ũrĩa ndiũĩ nĩ atĩa? Niĩ ndiramenya. Tũtũraga ũguo. Kumbe Gideoni naye akawa na ufunuo. Kuna kitu inakula. Hata alikuwa anatukanana. Tigai gũtinda mũgĩtwĩra Ngai ũcio mũganaga rĩ kakĩrĩ kũ? Anakasirika kwa sababu hii tumefinyirika. Huyo Mungu muna mababu zetu walituambia arĩa marĩ atũmũtũmũ matwĩraga ũrĩa Ngai okaga, ũrĩa twathomaga, kwani Mungu alienda wapi? You know, this boy was very bitter because Na wani ciana citũ usi hizo matatu mnawekewa hata safura, jihadhari sana, usiwe unatafuta madhabahu. Haleluya. Hizo pete watu wanapatiwa na watu ati ni mpenzi hizi. Na naambia watu ukipatiwa edea mama ama pasta aiombe, hatujui imepelekwa wapi. Usitafute madhabahu ingine. Nikiwa mtu kule muthaka na ndangĩika ati nikiwa hapo kijana ananipenda, nikienda kumuonyesha mama yangu na baba anafunga simu. Yeah, because there is a lot of speaking ya kitu fulani fulani. So hizo mavitu vingi we enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na roho waku wothe. Ikiwa kuna kitu hujui, elezewa ama ulizia kwa wale wamewekwa kama at the referee or the reverends or the elders wakati wako kwenu, kwa sababu ikiwa hawana hiyo neema watakutafutia mtu. Haleluya. Sikuwa watu mimi hii wiki hata daktari ametuma Muislamu kwangu wa Mama Lucy amemtibu mama mavitu akirudi inokena enda PCA kwa Reverend Maina ujaribu deliverance. Ni Muislamu na akaja. Yeah, kwa sababu hata huko kwingine kuna madhabahu. So wakati familia iko na madhabahu kuna mambo mengi inafanyika, na sitaki kukaa sana tu kwa madhabahu ya family kwa sababu nitataka kusema general, lakini nitasema hii ni huu, lakini ni mengine ambayo ni system anaweza ni ulikufa lini nini, na hapo kupata solution ili upate wasiwasi umpatie pesa ama wale wengine. Number 2 ni madevil worship, hata hao ni wa evil altars wale, kwa sababu watakuitisha damu na covenant, ama utoe mama ama yule tulikuwa ni mabuya aliambiwa atoe, ni nani hajaokoka, akasema ni baba na katoto kale kadogo. So you see those are the things. So they need, hao ni maagent wa ufalme wa madhabahu mabaya. Wale wengine ni witches, walogi na washawi na witch doctors na witches their brothers and sisters. Witch anakuroga, witch doctor kuna kurogorwo ama anajaribu kutibu. So wao ni kazi. Wewe nimweke mavitu na unajua ukienda kwa mshawi akuweke pressure, ukienda kwa witch doctor atatibu pressure, lakini mshawi kwa sababu anataka pesa atakuweka kukurwa na kichwa uria gũrĩ kĩongo. Ai ndũngĩthiĩ ũguo kaĩ marĩteithagio no ĩni no nĩegũikia kaũndũ kana kũgũrũ. Na ndĩrahonire ndambĩrĩria kũigua. Wale hao ni cousins wanasaidiana. Mimi nimepona. Nĩ rĩu gĩthũri anga kĩ ũguo ũgũthiĩte ũguo rĩ kambĩrĩria kĩũndũ kĩngĩ bani. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũnyiginyigi daktari anakuuliza ulianguka. Hapana. Mama, ukiwa mdogo ulikuwa unabeba mitungi. Hapana, kwetu hakuwa na mitungi. Yaani anajaribu, umekuwa umebeba gunia ya ngano. Hapana. Picha inaonyesha zero ama inatoka black. Hiyo siwezi mimi. Hata daktari anasema hawezi. Ni kwa sababu hale wanasaidia, na kili uende tu urudi tena ati ulinitibu ile ya kwanza nikapona, lakini niko na nyingine. Anasheka sheka kawa ni keru. Kwa hivyo washena hao, they are brothers and cousins. Usiambiwe na kwa sababu unasema hapana, hata nilipata mtoto. Ukipata huyo atakusumbua. Yule ambaye ametoka kwa diviners, either akufe ama uwe unaenda kila hospitali. So enda kwa Mungu, ombewa kanisani hiyo. So maagent wengine wanatumika kule ni wale tunawaita sorcerers. Yeah, acio ragũri na arogi na mũndũ ũhũthagĩra iũndũ nyamũ bani metagia andũ nguo cia thĩinĩ, iũndũ icio ciothe ambazo hazina adabu na ni secret, na unaenda umevivisha na hata tena unajua uende kinyuma nyuma ti nini hivyo. Professor na agathiĩ ũguo ati we ugacoka ũikara thĩ turia maru, yani unauzwa uoga ukiwa professor unasahau ati eke ngĩikare thĩ ũka roima handũ karĩria mũndũ. Anaenda we, na waona nyota imesema we mzee kuja nyuma nyuma toa viatu. Na huku ukiambiwa hata upige magoti, upige magoti ati unakuli ati nĩ ũkoragwo na arthritis we ati njuĩra ira ukibatizwa mtoto, lakini kula kuja mtu wa arthritis na mtu wa arthritis kanisa. Hata mwingine amenyang'anywa 8,000, nikamwambia mimi umenitea nini? Akasema huku ni kazi nani sikulete kitu. Sasa nashindwa na mganga aliniitisha 8,000 kwanza. Ako na duka pale Zikamwambia nilikuwa nataka kumtest kuku huko ume nini? Kuku ume sadaka hata ya kawaida kanisani umetoka. Hata niliacha kanisa nimedanganya. So all those things, so those are evil agents na evil altars. Madhabahu ili tuyavunje haya evil altars yanafanya nini? Ikiinuliwa, one, they capture the region. Yani kama kuna mshawi, na ndiposa ulifukusha mshawi kwa sababu hiyo maroho zina, unaona katauni kakona kama umaskini ama katauni kuna roho fulani kutegana. Aidha kuna madhabahu iliinuliwa lakini watu wa Mungu hawajijua. Ati hau hothe wanaolewa wanatoka, hakuna biashara, ng'ombe, yani kuna karoho ambapo si hakumtukuza Mungu ona ũngĩũka wĩna neema atĩa kĩũndũ no gĩkũgũthaga, kwa sababu in that territorial there are territorial demons na siko na nini, siko na madhabahu ambayo sasa tu inakaa inainuka, inakaa inainuka, ikiinuka vitu vinakuja. So one of the thing hao wa madhabahu tutagonga ama ni kwa familia, they take kitu kinaitwa region. Number two, they capture family star, nyota. Hakuna atasaidia yule mwingine. Afadhali Lois Kim amesema afadhali ũrathime ũmwe wa gwitũ nĩgetha ageka atĩa? Andũ angĩ athĩka ageka atĩa? Ũkona gũtirĩ ũngĩruta ũrĩa ũngĩ. Juma nĩ wa karikari Kamau nake nĩ kũiya ngũkũ cia andũ cia kienyeji akĩendagia. Njeri ndarĩ kĩndũ. Alikuwa ameolewa na Musila, ameolewa na Domo, ameolewa na nani? Yaani ni kakitu funny. Iko na watoto watano hata sio wa baba mmoja. I mean, ni kavitu. Yaani unaona vitu. Tindi gũkũ rĩ, tondũ pasa mũgongo nĩ ndĩrarutirwo nĩ nyenje. Nyenje. Cockroach. Inakuwa wapi? Kwani nyenje ya kũrĩa kama ugebea. Funny, funny things. Alafu haya, they also do what? They destroy blessings. Baraka. Pengine mumeachiwa na baba yako, ukienda kwa madhabahu mabaya, baba yako alikuwa na mashamba, mtauza. Ati baba yako after 800 years akija hata kuta mpaka shamba. Baba alikuwa kanisani, lakini nyinyi mnatafuta madhabahu mabaya. Sasa ikija inaanza kukula ile urithi iliyowekwa na baba zenu. Si kila unaona kama mwanake athia kanina ithe nĩ ari wa ngima na cumbĩ makamũgũnda na kĩndũ na matiĩkaga buroti wana hiyo ikiuzwa haisaidii mtu, afadhali wauze wakule wanone makinore, lakini haina mtu, inauzwa shamba ya milioni 3, lakini hata mtoto haisaidii watu. It is because mali iko, lakini nao wanatafuta ama kuna ujanja wa madhabahu mabaya. So and you can see that in the book of Exodus. Haya, ni nini contact ya madhabahu? Ni nini napiga kwa madhabahu? One, pesa. Na ujue hawa madhabahu nigetha kunengera amurutara munengera sasa na kushika. Hataki sema ati halo wewe kwa mtu he namba ya pesa ukana sio. Akiitisha picha anataka picha ya your daughter ama wale ili ya wapenzi wale kwa Nairobi. Ati hivyo hivyo hivi, anataka kitu ambaye unaweka kwa nyungu. So they need contact. It can be either money, nguo za watu wale wako Nairobi zikipotea jihadhari sana. Ati aga nini bra ama nini kitu ilipotea. They can be things. So inaweza kuwa ni nguo, inaweza kuwa ni mavitu zote, inaweza kuwa ni pesa, inaweza ni kuku. Kuku anaenda anaichukua jogoo, umune anaikata, ina fatafata hii hizo mavitu. So all those things they are there. So they need also contact. Ikiwa uko kwa damu ya Yesu hawezi kutumia hiyo, anataka contact ya pesa, ya kitu kinaitwa picha.